Wazazi wangu wa kiroho, mama pamoja na baba. Lilikuwa ni tamanio la moyo wangu kubatizwa toka muda mrefu sana, lakini Mungu ametenda. Ilikuwa sio rahisi, lakini hapa nilipofika nasema ni Mungu. Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu amenitendea mambo mengi, siwezi kuyasema nikamaliza. Kuna siku nilikuja kwa mama nikamwambia nina shida na mtaji, nahitaji kufanya biashara. Akaniambia utapata, Mungu ni mwaminifu, na Mungu ametenda.
Pigie Yesu makofi.
Lakini pia kuna shule nilikuwa nafundisha, lakini nilikuwa bado sipendi kufundisha kwenye ile shule, ila kuna shule nyingine ambayo nilikuwa naipenda na nilimuomba Mungu na Mungu ni mwaminifu, ametenda. Kwa hiyo nataka kuwashuhudia kanisa kwamba ukiwa na tamanio la ndani, Mungu anatenda. Ukimuomba ni mwaminifu. Usiache kumwamini Mungu.
Mpigie Yesu makofi. Mbona wote uliowabatiza safari wamekuwa wachungaji na kubariki kama mwalimu wa neno. Hey, huyo neema ya Mungu. Asha, nashangaa. Bwana amekutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Watamani, Yesu ni watamani, Yesu ni watamani, nashukuru. Sema watamani, Yesu,
Wa thamani, Yesu ni wa thamani, Yesu ni wa thamani, nashukuru.
Yesu, Yesu. Asante, tutawaimbia baadaye wakati wa sadaka. Bwana amekutendea nini?
Kwa majina naitwa Grace, namshukuru Mungu kwa uponyaji wangu. Neema ya wokovu ilinipata nikiwa na umri mdogo sana, nayo ni ushuhuda mwingine. Katika mapito ya duniani kuna mengi ambayo yalitokea ya kuniumiza, ya kunivunja moyo. Kama vile mtu anavyoweza kupata ajali katika ulimwengu wa mwili akavunjika mkono, ndivyo ambavyo hata katika ulimwengu wa roho ajali zinatokea. Adui anatengeneza mazingira ya kukuumiza, na hivyo ni vidonda ambavyo ni hatari zaidi kuliko hata vidonda vya mwilini, kwa sababu vinaweza vikakusogeza mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Kitu kimoja kikubwa ni kwamba hakuniacha niache wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuumia na majeraha ndani bado nilikuwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ameniponya. Nilikuwa mtu ambaye nina si yani ni rivers,
Una kilio masaa yote. Mpe Yesu utukufu.
mito ya machozi.
Yaani huyu dada kwa mfupi anashindwa, maana yake ni muujiza mkubwa. Alikuja kwenye madhabahu hii, alielekezwa na mama rafiki. Bwana asifiwe. Siku ya counseling Jumanne na Alhamisi. Yaani ni wale watu ukimwangalia tu anaanza kulia mpaka nguo huko kote kuna loa. Kila siku. Jamani, nimetoa uchungu mpaka nikafika mwisho. Lakini siku neno likaja ndani yangu, mito ya machozi imekauka leo, hautolia tena. Yaani yale maumivu yalikuwa yaishi hata ukimwombea. Akija kilio kinaanza, inabidi ninywe kwanza Pepsi, akimaliza kulia ndio tuendelee. Wale ambao tunahudumu Jumanne, punga mkono kwa Yesu. Amekuwa anakuaje? Analia tu, na ni mlokole, anasali kanisani, lakini miaka yote analia. Kama una hiyo hali, Yesu yuko hapa atakusaidia. Hayo machozi yatakauka. Ndio hiyo anasema rivers. Najua na shule kidogo tulienda, kwa hiyo inakuwa kazi. Mito ile ya machozi ilikuwa ndani yake haikauki, mchungaji. Sio kwamba analia anabubujika roho, analia uchungu ambao haunyamazi. Lakini Mungu ni mwaminifu. Nasema hata kama maumivu yako bado machozi yanaendelea, mwezi wa 9 ni mwisho. Nadhani ndio anachotaka kuelezea.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Nyosha mkono kwake. Wewe ambao umekuwa na maumivu, vidonda, amesema vidonda visivyopona, majeraha, watu wamekuumiza, majaribu ya kujirudia rudia. Huyu Mungu aliyetenda kwa huyu dada akampa furaha, furaha timilifu, sio kile kilio kisichokoma. Baba, nakushukuru, wewe ni faraja yetu, wewe ni kiongozi wetu. Yesu, asante kwa kuweka mito Ya maji yanayotiririka ya uwepo wako na nguvu zako. Tenda tena kwa huyu msichana katika jina la Yesu nimeomba, amen. Hata